Utendaji wa karama za rohoni hautegemei umri wa miaka mingapi, una miaka mingapi, wala haitegemei ukomavu wako una miaka mingapi katika wokovu. Inategemea sana utayari wa mtu, inategemea sana utayari wa mtu katika kumtafuta Mungu na katika kutafuta kugundua ni karama gani Mungu ameweka ndani mwake.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
La pili, karama hizi sio kwa wachungaji na viongozi tu, ni kwa ajili ya waumini wote. Zamani ilijulikana kwamba wewe mbona wewe unaanza kunena nena, kwani wewe mchungaji? Wewe mbona unajifanya unahubiri mitaani huko, nani amekwambia wewe nani mwinjilisti? Kwa hiyo ilijulikana kwamba karama zinatakiwa ziwe kwa wachungaji kama sisi na wengine, lakini sio kwa washirika. Lakini ukweli ni kwamba karama zinapaswa kuwepo kwa kila mshirika. Kanisa la Matendo ya Mitume walikuwa ni wachache kuliko kanisa la leo. Idadi ya Wakristo wa wakati ule wa kanisa la Matendo ya Mitume walikuwa ni wachache sana. Wakristo walikuwa ni wakuokoteza okoteza, unagusa mmoja pale, mwingine kule, mwingine kule. Lakini kazi walizozifanya unbelievable. Na wale sio kwamba walikuwa ni malaika, walikuwa ni kama sisi tu tulivyo leo hivi, lakini walizitumia. Kila mmoja alisimama kwenye karama yake na akaitumia karama yake kwa uaminifu na kwa nguvu. Kwa hiyo huyu akitumia ya kwake na huyu akitumia ya kwake na yule akitumia ya kwake na yule akitumia ya kwake, moto unaotoka hapo sio wa kawaida. Leo hii kanisa la Mungu ni kubwa, idadi ya watu wa Mungu ni wengi kuliko wale waliokuwepo wakati wa Matendo ya Mitume. Lakini very slow, very slow, kwa sababu watu hawajui karama zao na hawazichochei. Huduma ya leo, mtu ana karama, anataka kuitumia karama hiyo hiyo kufanyia biashara. Kwanza sio yake, kapewa, na lengo la kupewa, maandiko yamesema hapo, kwa ajili ya kufaidiana, kwa ajili ya kulifaidisha kanisa, kwa ajili ya kuufaidisha mwili wa Kristo, ndio lengo la karama. Sasa mtu akipata karama anaanza kuitengenezea package ikae kibiashara, ili ndio iwe ni karama hiyo hiyo, lakini hapa hapo apige hela. Na mwisho wa siku lile lengo la kwamba ni karama ya Mungu aliyopewa inaisha, inabakia kuwa kama biashara. Na ikishakuwa kama biashara, Roho Mungu mwenye karama anatoka, anakuacha debe tupu. Na hapo ndio mwanzo wa watu kwenda kutafuta nguvu za giza, kwa sababu anataka aendelee kumaintain kujulikana akitumika kama alivyokuwa anatumika zamani wakati Roho Mtakatifu anamtumia. Roho Mtakatifu alipoondoka na sasa amebaki mtupu, anaona njia pekee ni kutafuta sasa, huku imeshindikana, wapi kwingine ambako ninaweza nikapewa hata kama ni vya gizani huko, ili ni maintain kile ambacho nilikuwa nikikifanya hapa. Ndio wengi unakuta wanachepuka, anaingia kule kwa shetani nako kwenda kujaribisha kitu ambacho atakuja kukitumia nyumbani mwa Mungu. Kwa hiyo karama sio za wachungaji, karama sio za wainjilisti, karama sio za manabii tu, karama sio za mitume tu. Karama ni za mtu yeyote aliyeokoka. Mtu yeyote akiokoka ana sifa ya kupokea karama za Roho Mtakatifu Kwa sababu anayetoa sio mchungaji. Yaani hakuna siku mchungaji anasema jamani, leo naona Jumapili ijayo itakuwa ni siku ya kugawa karama. Mwai mapema nitatoa karama kama 5 kwanza, nione mnazifanyaje kazi. No, ni Mungu. Ni Roho wa Mungu ndo anatoa. Anakuangalia, alafu anasema huyu nampa hii. Na nitakuja kukuambia nitakapokuja kutofautishia kati ya karama na huduma. Kwa sababu kuna tofauti ya huduma na karama. Unaweza ukapewa huduma na unaweza ukapewa karama. Na unaweza ukapewa karama usipewe huduma. Na unaweza ukapewa huduma usipewe karama. Nitakuja kukupa hizo tofauti kati ya huduma. Kwa hiyo kuna wengine wanapewa karama, kuna wengine wanapewa huduma. Unaweza ukapewa karama ya unabii na usipewe huduma ya nabii. Sasa hapo wengi wamechanganyikiwa, lakini nitakuja kukuelezea kwa sababu iko mbele ya somo leo hii, nafikiri nitaigusa. Lakini jambo la tatu, karama za rohoni zinapaswa kugunduliwa na sio kitu kinachojiotea kama uyoga. Nimeandika hapa, nimesema karama za rohoni zinapaswa kugunduliwa na sio kitu kinachojiotea kama uyoga. Yaani kwa maneno mengine sio kitu cha automatic kwamba kitatokea automatic, kinahitaji your attention, inakuhitaji wewe mwenyewe kugundua alafu kuamua kwamba hiki kitu kimewekwa ndani mwangu, nataka kukitumia. Kwa hiyo karama za rohoni zinapaswa kugunduliwa, sio kitu kinachojiotea kama uyoga. Zinahitaji juhudi ya mtu binafsi kuweza kugundua ni karama gani Mungu ameziweka ndani mwake. Inahitaji mtu mwenyewe binafsi kuweka juhudi katika kuzigundua ni karama gani ambazo Mungu ameziweka ndani mwake. Hizo processes za kuzigundua kama nilivyosema zitakuja kule mbele. Na jambo la nne, unaweza ukawepo katika wokovu kwa muda mrefu sana na usio umegundua karama zako, karama za Mungu ndani mwako. Hiyo nimeizungumza. Jambo la tano, utendaji wa karama za rohoni hautegemei umri wa mtu wala miaka aliyokuwepo katika wokovu. Utendaji wa karama hautegemei umri. Roho Mtakatifu anaweza akaamua akaweka karama kwa mtoto mdogo, katoto kabisa. Nakumbuka zamani kuna mtoto mmoja alikuwa anazungushwa kwenye mikutano ya Injili, katoto kadogo, kama kalikuwa kama la kwanza hivi au la pili au la tatu, sidhani hata la tatu kama alifika, alikuwa chini ya la tatu, lakini alikuwa na karama. Nakumbuka miaka ya 92, La tano nimesema utendaji wa karama za rohoni hautegemei umri wala miaka mingapi umekuwepo katika wokovu. Hautegemei umri wala miaka mingapi umekuwa katika wokovu. Na ndio nilikuwa natoa mfano, mwaka 92 alikuja hapa Tanzania kijana mdogo kutoka Uganda. Namkumbuka very well, sababu huo ndio mwaka mimi nilianza huduma. Kwa nilikuwa tukienda pale Ilala kwenye kanisa moja la TAG Ilala pale roundabout, sasa hivi ni duka. Zamani ukienda pale, yule kijana kalikuwa ni kakijana kadogo, umri kama wala sita hivi, sasa la sita au la saba kwa hapa Tanzania, lakini alikuwa ni Mganda. Aliletwa na mtu fulani, mchungaji mmoja. Aisee hakuondoka. Alipohubiri kanisa moja hakuondoka. Mpaka wakasema sasa huyu mnamuua, manake sasa hata shule hatasoma.
Alikuja wakati wa likizo, mtu mmoja alimuona kule Uganda anahubiri, akamchukua mchungaji, akamsafirisha, akamleta, akaja naye hapa, akafanya semina kanisani kwake. Mtoto wa darasa la 6, lakini maneno aliyokuwa anayaongea, mafundisho aliyokuwa anayafundisha, alafu Mungu alivyokuwa anamtumia kwenye karama ya neno la maarifa na miujiza. Hizi ni karama mbili tofauti. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa sio karama moja tu, unaweza ukaoperate kwenye zaidi ya karama moja. Kwa hiyo kwa sababu anayegawa ni Mungu, akiridhika kukupa nyingine anakupa nyingine. Akisema huyu nilimpa ya kwanza ameifanyia kazi, anampa na ya pili, anampa na ya tatu. Na ndio maana tutakapokuja kuzungumzia kuhusu hizi karama, kuna karama zinaitwa karama za lugha, alafu kuna karama za tafsiri za lugha. Mtu anaweza akapewa ya lugha tu, yani akaongea maneno ambayo hata yeye mwenyewe hayajui maana yake. Uwezo wake ukaishia kwenye kuyaongea tu. Sasa kuna mwingine kapewa karama za tafsiri, yani akisikia ile lugha anajua Mungu anasema nini pale. Sisi wengine wote hatuelewi kwa sababu sio Kiingereza wala sio Kiswahili wala sio Kimakonde wala sio kinini. Sio lugha za ambazo tumezizoea. Mtu mmoja anasikia, mwenye anayeongea aelewe anaongea nini. Lakini kuna mtu somewhere ghafla Roho Mtakatifu anaanza kuchambua neno moja baada ya lingine, anatoa tafsiri. Kwa hiyo kuna mwingine akapewa karama ya lugha na asipewe tafsiri. Na kuna mwingine anaweza akapewa tafsiri na asipewe lugha, yani akawa hana uwezo wa kuongea hayo maneno, ila yakisemwa na mtu mwingine ana uwezo wa kuyatafsiri. Kwa hiyo hapo kuna karama mbili tofauti, karama ya lugha na tafsiri ya lugha. Sasa huyu yeye alikuwa anatumika kwenye neno la maarifa. Neno la maarifa, word of knowledge, pamoja na miujiza. Kwa hiyo alikuwa anafundisha, fundisho yake ilikuwa ni kidogo tu, yani akihubiri dakika 10 nyingi, 10, 15, soma tu mstari kamoja pale, ta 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 ta, anaanza kupita huko. Na kwa sababu alikuwa ni kwanza alikuwa Mganda, sio hapa. Alafu anakuja kwenye kanisa jipya kama ambalo hamjuani na mtu yote. Lakini mambo aliyokuwa anayazungumza yanayoendelea katika maisha ya watu, watu walikuwa wanajaa. Miujiza ilikuwa inatendeka. Lakini anayetenda ni katoto tu kala sita. Wanakuja maaskofu, wanakuja wachungaji, wanakuja watu wazima. Ukikaangalia kamhubiri kenyewe mkononi akajai, lakini ndo amezungukwa na mabishopu na masuti na nini. Yeye kamhubiri kenyewe kadogo, yani wakizunguka hivyo, mhubiri mwenyewe yuko wapi? Mhubiri mwenyewe yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kumbe kako pale katikati kamemezwa. Ndio maana kwenye pointi ya 5 nasema Mungu haangalii umri wako wala miaka mingapi katika wokovu. Moja ya sababu Roho Mtakatifu hawatumii watu wengi wakomavu kwa sababu ya hii pride, kiburi cha ukongwe. Kwamba sisi ni wakongwe kwenye wokovu, situone hivi. Tuliokoka enzi za uhuru. Ukisikia unashtuka. Ndio. Tumeokoka wakati ile siku Tanzania inapata uhuru. Ndio siku nilisema nampa Yesu maisha yangu. Toka wakati huo, hebu sasa wewe hesabu uhuru mpaka leo miaka mingapi? Ndio mchezo wewe unaongea umeokoka juzi tu hapa, unataka kutuambia nini? Sisi wabobevu. Mungu tunamjua. Miaka 30 ya wokovu, miaka 50 ya wokovu, miaka 60 ya wokovu. We know everything. We know everything. Ndani na nje tunajua kila kitu. Hao ndio Roho Mtakatifu huwa anatoka. Anawaacha debe tupu. Kwa sababu they have already taken his glory. Tayari wameshachukua utukufu wa Mungu, wameuvisha kwenye umri. Kwa hiyo kinachoonekana, kumbe kinachofanya kazi ni umri. Unapotumika muda mrefu, tayari wewe unakuwa mkomavu. Na ndio maana nitakuja kukwambia baadaye, nitakuja kufundisha Hata sisi walimu kama mimi hapa, I have thousands za mahubiri, thousands za mahubiri, lakini kila siku napomuomba Mungu, namuomba Mungu anipe hofu. Napokuja hapa mbele nakuja kwa hofu, yani nakuja sijiamini, sijiamini leo itakuwaje. Naandaa somo, lakini napotaka kuja kuhubiri na hofu na wasiwasi kwamba ili somo talihubirije watu wakalielewa. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Yaani nitakaposimama, Mungu hebu jitukuze. Yaani ujiamini, yani kuna gap ambayo unaona hautoshi. Kuna mahali ambako unaona uwezi. Lazima Roho Mtakatifu mwenyewe ndio alishike, alifafanushe kwa watu, aliingize kwenye mioyo ya watu, ambaye sio kazi yako wewe. Wewe unatumika kama chombo. Lakini ukitake experience, utakuja hapa mbele, haleluya haleluya, kimya. Nasema haleluya haleluya, kimya. Hamnielewi ninyi watu, mmekula nini leo? Mmekula nini? Sio sisi tumekula nini, ni wewe ndio tukuulize umekula nini. Mbona hatukuelewi? Mbona huna connection? Mbona huna breakthrough? Mbona hakuna mpenyo kati ya mhubiri na wanaosikiliza? Kumbe ni kwa sababu ya uzoefu. Umekuja na uzoefu, hujaja na roho. Ukisikia kuhubiri, badala ya kumuuliza Mungu nihubiri nini, nikaseme nini na watu wako, nipe kitu cha kusema, wewe unaenda kwenye mafaili. Amenipa kuhubiri. Kuna siku moja hivi Lazaro alihubiriki ule mstari ule niliuandika pale. Hebu ngoja nirudi pale, ngoja nikausome. Huo huo tu utafaa. Ndio kakupa roho au kakupa Lazaro? Kwa hiyo unakuja hapa na mahubiri ambayo sio ya Roho Mtakatifu, mahubiri ya Lazaro. Sisi tunataka kusikia Roho anasema nini, wewe unatuambia Lazaro alisema nini. Ukongwe ndio unaondoa karama. Kujiamini kwamba mimi ni mhubiri wa siku nyingi. Mimi nikiandika somo kama hili, kama nilivyosema, yani mpaka nakuja, mpaka leo hii, mpaka mchana nimewasha kompyuta nalisoma tena. Nimeliandika muda mrefu nikalipitia. Jana mchana nikalipitia. Nilivyorudi nyumbani kabla sijalala nikatumia tena saa nzima. Sio kusoma, kulitengeneza, kulipitia tu, yani hii kweli iko kaa vizuri. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Leo tena nimekuja mapema hapa nikatena nakarudia tena, yani sijiamini. Sijiamini kama nitafundisha inavyotakiwa. Sijiamini kama naweza nikafundisha kitu kikaeleweka na kikapokelewa. Na kule kutojiamini kwangu, ile nafasi nayojiona kwamba sio mimi hapa, ni inabidi Roho mwenyewe ndo ahusike. Hiyo sasa ndio mafuta yanayofanya karama izidi kukaa. Lakini ukishaanza kusema mimi najua, hata nisipojiandaa, mimi na uzoefu, nikifungua tu Biblia hivi na uwezo wa kusoma mstari fulani na nitaanza kuufafanua hapo hapo madhabahuni, Roho Mtakatifu ashatoka hapo. Karama ishatoka. Kwa hiyo karama kuteleza ni rahisi sana kwa sababu ya kujifanya ujuaji, ukomavu, badala ya kutegemea Roho Mtakatifu mwenye hiyo karama ndio afanye kazi. Unajipa sifa wewe badala ya kumpa sifa. Kwa hiyo nilikuwa nasema utendaji wa karama, jambo la tano, utendaji wa karama za rohoni hautegemei umri wa miaka mingapi, una miaka mingapi, wala haitegemei ukomavu wako una miaka mingapi katika wokovu. Inategemea sana utayari wa mtu. Hiyo kwa bado namba 5 ndio inaendelea sasa. Inategemea sana utayari wa mtu katika kumtafuta Mungu Na katika kutafuta kugundua ni karama gani Mungu ameweka ndani mwake. Ni karama gani Mungu ameweka ndani mwake.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.